Hii ilikuwa ni taarifa mbaya sana na ingetosha kabisa kusababisha hali ya mshtuko kwa mfalme Hezekia. Lakini namshukuru Mungu jambo moja. Hebu sema jambo moja.
Jambo moja.
Mfalme Hezekia aliposikia, Biblia inasema hakubisha wala hakushindana. Yaani Biblia inasema akageuka ukutani, akaanza kulia sana sana, akimkumbusha Mungu yale mambo aliweza kutenda kwa moyo wa ukamilifu. Nataka nikuambie mwanadamu, kinachoweza kubadilisha maisha ya mwanadamu au kumwongezea mtu siku katika siku zake za kuishi hapa duniani ni toba, ondoleo la dhambi peke yake. Hezekia akalia. Biblia inasema wakati Isaya ameshaondoka, wakati huo hayupo, ameshatoa taarifa ameondoka. Sauti inakuja mara ya pili. Hebu sema mara ya pili.
Mara ya pili.
Mungu anamwambia rudi tena kwa mfalme Hezekia, nenda umwambie maneno haya, mwambie nimesikia maombi yake, nimeyaona machozi yake, na ninamwongezea siku za kuishi miaka 15 tena. Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Oh, hizi ndizo habari za matumaini jioni ya leo. Inawezekana hata wewe hapo uliko umebebwa na taarifa ya kwanza, imehuzunisha moyo wako, umekata tamaa, umekosa mwelekeo. Lakini nataka nikwambie, pale utakaposikia hii sauti jioni ya leo ukageuka ukutani kama Hezekia, inataka nikwambie litazaliwa tumaini jingine tena. Utaona neema mpya inashuka, utaona mwanzo mzuri, utamwona Yesu akikuletea ujumbe na akikutumainisha tena. Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Shida ya mwanadamu